Rais, wakati ulipopanga ziara kuja huku Tunduru jana, niliona matukio mawili kwenye mtandao. Naomba nichukue fursa hii kuyatolea ufafanuzi hapa Tunduru. Mheshimiwa Rais, jana katika kituo cha afya cha Mchoteka kilichopo hapa Tunduru zilisambaa picha za mgonjwa kubeba kwenye mochwari na mengi yakaandikwa kwenye mitandao. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie, ulipoingia madarakani ulinikabidhi fedha za ununuzi wa magari ya wagonjwa na magari ya kuhudumia wagonjwa kwenye sekta ya afya na usimamizi, magari ambayo ulielekeza yanunuliwe zaidi ya magari 530. Mheshimiwa Rais, katika historia ya taifa letu haijapata kutokea kununua magari kwa mpigo ambayo yanakwenda kuwaangalia Watanzania, kuwahudumia kwenye sekta ya afya, magari ya kuhudumia wagonjwa na magari ya usimamizi kwenye sekta ya afya. Kwa mara ya kwanza kabisa, waganga wafawidhi wa wilaya, kila mmoja katika nchi hii alipatiwa magari ya kuhudumia au magari ya kwenda kufanya usimamizi wa wagonjwa. Mheshimiwa Rais, magari zaidi ya 300 ulinunua wewe mwenyewe na ukamkabidhi kila mbunge wa jimbo magari apeleke kwenye vituo anavyoona vina changamoto katika maeneo yetu. Mheshimiwa Rais, naomba nikutaarifu, Halmashauri ya Wilaya ya Tunduru ulinielekeza tulete magari 4 ya kuhudumia wagonjwa kwenye sekta ya afya. Tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Mheshimiwa Rais, magari haya yalipangwa na viongozi wa halmashauri, yalikwenda katika Tunduru Kaskazini, kituo cha afya cha Nakapanya kimepokea gari za kuhudumia wagonjwa. Kituo cha afya cha Matemanga kimepokea gari ya kuhudumia wagonjwa. Tunduru Kusini, kituo cha afya cha Mchesi kimepokea gari ya kuhudumia wagonjwa. Kituo cha afya cha Nalasi kimepokea magari ya kuhudumia wagonjwa. Mheshimiwa Rais, maeneo mengine tumepeleka magari moja moja. Kwa upendeleo wa dhati ulionao na mapenzi ya wananchi wa Tunduru, ulinielekeza hapa Tunduru tulete magari 4. Magari hayo yapo na yanaendelea kutoa huduma. Lakini pia Mheshimiwa Rais, kupitia programu ya M-Mama, Mheshimiwa Rais, programu hii ulianzisha mwenyewe. TAMISEMI tumetenga zaidi ya bilioni 2.7. Fedha hizi zinakwenda kuwasaidia wananchi ambapo pengine magari ya kuhudumia wagonjwa hakuna. Yako magari, wako wa Tanzania madereva wa kijamii ambao wamekuwa wakitoa huduma, na TAMISEMI imekuwa ikitoa fedha kuwalipa pale ambapo gari ya kutoa huduma ya wagonjwa haipo. Mheshimiwa Rais, Tunduru ni wanufaika wakubwa. Halmashauri ya wilaya ya Tunduru ulielekeza tulete fedha na ipo hapa halmashauri milioni 19. Fedha hizi ni posho au ni tozo ambazo zinakwenda kuwanufaisha madereva wa kijamii. Mheshimiwa Rais, halmashauri hii imesaini mkataba na madereva wa kijamii 20 ambao kazi yao kubwa ni kuwahudumia wagonjwa pale ambapo magari ya wagonjwa hakuna. Mheshimiwa Rais, eneo lingine ambalo nililiona kwenye mitandao, ziko picha ya shule ya msingi ya Mtwalo zimekuwa zikisambaa kwenye mitandao zikionyesha shule ile imeharibika kabisa. Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie picha zile ni za zamani. Shule hii ulielekeza wewe mwenyewe, ukatoa fedha wewe mwenyewe kupitia ofisi ya Rais utumishi, mradi wa TASAF, wamejenga madarasa pale. Lakini pia umeielekeza TAMISEMI kupitia halmashauri ya wilaya kutenga fedha kuongeza madarasa mengine. Naomba nikuthibitishie Mheshimiwa Rais, kupitia bajeti ya mwaka 2024/25 tutaongeza madarasa ya ziada pale katika shule ya msingi ya Mtwalo. Picha hizi nyingine zinasambaa ili kuwachanganya Watanzania. Kazi ulioifanya itabaki milele na milele, itadumu kizazi na kizazi. Watanzania wa kawaida ni wanufaika wakubwa wa kazi kubwa ulioifanya katika taifa letu. Mheshimiwa Rais, baada ya maelezo haya mafupi, wanatunduru hawa waliokusanyika kwa wingi toka asubuhi, walioko hapa uwanjani na walioko nje, walioko majumbani na Watanzania katika kila kona ya taifa letu, Mheshimiwa Rais, kiu yao kubwa ni kukusikia wewe, kiongozi wetu na amiri jeshi mkuu wa taifa hili Tanzania. Kwa heshima kubwa, naomba nichukue fursa hii kukukaribisha.
Ili uje uzungumze nasi Mheshimiwa Rais, na sisi wasaidizi wako tuko tayari kupokea maelekezo yako. Asante Mheshimiwa Rais.
Samia simama, usitetereke, simama, usibabaike, mama simama, usitetereke, mama simama, tunakuamini.
Asante wanatoti, nashukuru sana. Waheshimiwa, tukae. Waheshimiwa viongozi wa serikali kutoka ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na hapa tulipo, waheshimiwa viongozi wa chama ngazi ya taifa, ngazi ya mkoa na hapa tulipo, katika nyadhifa zenu tofauti tofauti, waheshimiwa wabunge wakiongozwa na wabunge wa Tunduru Kaskazini na Kusini na wabunge wa mkoa, kinatambua tuna wenyeviti pia wa kamati mbalimbali za bunge, waheshimiwa wazee wa Tunduru, wazee wa kimila, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa madiwani, ndugu zangu wanahabari, wana Tunduru na ndugu wananchi.